Kinakutia hatiani kwa ahadi hizo unazozitoa za kumzuru mtu. Utaingia shidani bure. Achana na hayo mambo.
Popi popi, oh, tapeli wa mapenzi hajui kupenda.
Habari dada.
Salama, karibu, karibu.
Asante. Asante. Bosi nimemkuta?
Bosi.
Oh, Mr. Peter.
Ndio, habari yako bwana?
Salama kabisa. Nilikuwa nafunga funga hapa. Nilikuwa nafunga funga hapa niondoke. Hebu nipishe kidogo niongee na. Vipi?
Ah, shwari.
Pole na majukumu.
Nashukuru Mungu za tangu siku ile.
Ah, safi vipi?
Tupo tunaendelea kukimbizana na jiji letu kama kawaida na mapoli mapoli kama kawaida, si unajua sisi watu wa mapolipoli.
Basi sawa, haina shida. Haina shida.
Mjini tupo na mapolini tupo.
Basi sawa. Vipi ule mchango wetu?
Bwana, ndio kilichonileta kikubwa, nilitaka nije kwa ajili ya ile issue ya madini.
Okay.
Kwa sababu uliniambia na soko zuri, kwa hiyo nimeamua nikuletee hiki kitu.
Na umekuja nao hata sample nione?
Nimekuja na mzigo kamili. Sample nimekuja na ruby, lakini green garnet nimekuja na mzigo kamili.
Okay. Hebu weke kwanza hapa nione. Wow, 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 wow.
Hii yenyewe kabisa garnet yenyewe. Unaona hiyo bwana? Hizi ni
Hii yenyewe kabisa. Safi sana.
0.5, 0.10 na kuendelea.
Safi sana.
Mzigo mkubwa mkubwa.
Hii gramu ngapi?
Hizi ziko kama 120 hivi.
Yes, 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 yes. Na una kubwa yake tofauti na hii?
Of course zipo.
Yes.
Zipo.
Na mimi soko langu napenda sana zile kubwa kubwa.
Zipo.
Basi hata katika kufanya biashara na mimi sipati tabu kabisa. Hebu naomba nizione hizo. Ewe badilishe hizo niwekee hizo nizione. Safi kabisa. Basi Mr. Peter, mi bwana, nilikuwa nakuwaza sana.
Ndio.
Nikasema wewe bwana
Ni kweli kabisa, na mimi pia nilikuwa napambana na watu waliokuwa mgodini kwa ajili ya kuja kuhakikisha naleta kitu kilichokuwa chenyewe kabisa kimenyooka.
Basi sawa, haina shida.
Garnet zenyewe na hizi kubwa zake tena.
Wow.
Unaona? Unaziona hizi?
Yes.
Chupa chupa, kioo. Unaona zilivyokuwa nzuri eh?
Yes. Mzuri sana hizi.
Hizi kwenye soko zimesimama vizuri sana.
Yes, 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 yes.
Hasa nyinyi mnaopeleka nje ndio ni hatari.
Kwa hiyo hii hapa ina
Ngoja nikuonyeshe mzigo afu ndio tuone tunazungumzaje. Ngoja nikuonyeshe mzigo.
Oh, karibu sana.
Asante mama.
Karibu sana.
Halo, kumbe na wewe unafikaga huku?
Nani umefika? Nashangaa na upo huko.
Aisee. Huyu jamaa yangu sana huyu bwana.
Ah, mnafahamiana eh?
Bwana tunafahamiana. Tulikutana kwenye mambo yetu haya. Si unajua mjini nipo na porini nipo. Mjini nafanya mjini, porini nafanya porini.
Sawa.
Mzigo huu, mzigo huu. Hizi ndo zile pisi pisi hizi.
Basi sawa. Unasikia Mr. Peter?
Umeziona chupa hizi?
Mimi nataka zote, nataka hizi, hizo, hizi. Utauza shilingi ngapi?
Wewe si unapeleka nje? Kwa huu mzigo wote huu ukinipa milioni 350 na kuachia. Haina shida. Zote hizi.
Wow. Basi sawa. Vipi Popi? Karibu sana. Ulikuwa unataka nikuuzie gari nyingine?
Ah, hamna.
Eh.
Nilikuwa na maongezi na wewe kidogo.
Okay. Sasa leo niko busy sana. Ila kesho utakuja, tutakutana, tutaongea. Leo nina mgeni, naomba niongee naye mara moja.
Ah, haina shida.
Sawa Popi?
Haina shida. Naomba nisaidie namba zako wewe.
Basi sawa. Oh, haina shida. Vipi brother, jambo?
Na jambo.
Eti eh? Ilo ngoja nakupigia. Nakupigia. Nakupigia sasa hivi. Basi sawa, tutawasiliana eh?
Haya.
Karibu tena eh?
Haya, kweli.
Haya sawa. Kwa hiyo Mr. Peter, naomba kesho hii biashara tuifanye.
Ndio kiongozi.
Kama itakuwa kesho basi tunaweza tukajaribu jinsi gani tunaweza kuimaliza hii biashara. Utaenda hata kutumia hela kwenye akaunti yako, alafu then utaenda kuchukua hela.
Manake bwana, hii issue mambo yenyewe unajua haya natakiwa kuyafanya chapu, kamalizana nayo, afu nafanya mambo mengine.
Haina shida ndugu yangu.
Basi mimi
Basi sawa.
nikushukuru na vile kama usemavyo, tunajua mzigo huu haukai huu.
Hamna shida. Hamna shida. Hamna shida. Kama ingekuwa kesho na muda, basi ningekwambia kesho tufanye kila kitu.
Sawa, mimi sitaupeleka kokote kwa ajili yako, na wewe umeniambia kwamba utaichukua issue.
Wala usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi Mr. Peter, na siwezi kukuangusha.
Sawa,
Siwezi kukuangusha kabisa.
basi mimi nikushukuru.
Haya basi sawa. Basi sawa, haina shida ndugu yangu.
Haya, asante sana.
Karibu tena. Karibu tena.
Popi popi, oh, tapeli wa mapenzi,
Peter.
moyo wa kupenda hajaliwa kabisa.
Oh, Popi.
Yo.
Karibu sana. Karibu sana Popi.
Asante.
Mzima, habari za tangia majuzi?
Nzuri, hivi ni juzi au jana?
Ah, ni jana bwana.
Jana bwana.
Jana vipi?
Poa. Sasa nilikuwa na shida moja hivi. Nilikuwa nataka sijui ni gari nirudishe. Nadhani kuiuza, nataka niuze ile gari.
Nataka kuuza.
Yeah.
Kwa nini unataka kuuza?
Nina changamoto kidogo nyumbani. Kuna dharura imetokea kwa mimi hapa nikiangalia sina pesa. Kwa hiyo imenibidi niuze kwanza ile gari. And then baada ya hapo nitajua baadaye nifanye. Kama nitatafuta gari nyingine, it's okay, lakini baadaye. Sasa hivi nataka niuze, nisolve hii issue kwanza. Ulimuuza hivi ilikuwa bei gani hivi?
Nimeuza milioni 35.
Milioni 35. So mimi hapa nadhani milioni 30 tu itanitosha.
Sawa. Sawa, haina shida, nitakupa hiyo hela.
Au vipi?
Kwa hiyo umekuja gari?
Kila kitu nimekuja nacho, cause nimeona bado nije na kila kitu. Kama tukikubaliana kila kitu, tuweze kumaliza leo, mradi mimi nikitoka hapo mimi nikamalizia kabisa hayo majukumu, alafu naendelea mambo mengine.
Sawa, haina shida Popi, mimi nimekuelewa, nitaichukua ile gari. Alafu mambo mengine tukaweka sawa, haina shida.
Yes.
Kwa hiyo dokumenti za gari ziko unazo pale?
Yeah, so ni
Basi nenda kachukua dokumenti za gari tu. Tuzipitie mbali kidogo.
sawa.
Popi popi, oh, tapeli wa mapenzi, hajui kupenda, moyo wa kupenda hajaliwa kabisa.
Oh.
Ni mzuri wa sura na shepu, ila tabia ni nusu robo, roho baridi.
Kwa hiyo hapa tutasainishana mkataba mpya kwa sababu huu mkataba ushafeli. Sasa mtu alishatumika na wako, tubadilishe mkataba.
Mkataba sidhani kama kuna ulazima, kwa sababu mimi na wewe tunafahamiana japo ni kipindi kifupi, tulifanya hiyo biashara, kwa sidhani kama kuna ulazima wa kufanya hivyo. Mimi nadhani tumalize tu.
Basi sawa, haina shida Popi. Haina shida. Kwa hiyo pesa nitakutumia kwenye akaunti ya
Natumia akaunti ya NMB, nadhani ukinitumia huko itafaa.
NMB.
Yes.
Oh, popi popi, oh, tapeli wa mapenzi.
Hello. Habari yako? Sasa naomba unisaidie kitu kimoja. Nataka uchukue pesa, nataka uniingizie pesa milioni 30 kwenye akaunti ya NMB, nitakutumia namba hapo. Yes. Na sasa hivi kwa sababu huyo mtu yuko ofisini na hiyo pesa inabidi iingie ndio aondoke hapa.
Inabidi nisaidie. Ah, safi. Hivi madam vipi? Madam anakuja kazini saa ngapi? Na yule naye yule sasa hivi alikuwa msumbufu sana. Basi sawa, haina shida. Nakutajia namba ya nini hapo? Iandike pembeni afu utakutumia sasa hivi. 51 62.
Popi popi, oh, tapeli wa mapenzi.
Sasa hivi eh? Ah, sawa. Nishampa taarifa ya kutumia pesa, kwa hiyo na nitajia namba yako na kutumia hapo. Ukishaona muamala basi utaniambia.
Sawa, haina shida, nashukuru. Hey, sasa ndio ushaingia.
Hii hapa. Kadi yako.